Asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Rahusama Technology. Leo naenda kukuelekeza namna ya kupata namba ya NIDA, namna ya kupata namba za NIDA kupitia simu yako ya mkononi, haijalishi kuwa smartphone ama kidogoli. Hata kama una kiswaswadu, yani simu ndogo, unaweza ukajipatia namba yako ya NIDA. Kinachotakiwa kufanya, kama ni mara yako ya kwanza unatizama video hii, basi subscribe, like, comment, share. Subscribe kwa sababu ukisha subscribe unakuwa umenipa mimi support, na pia ukicomment utakuwa umenipa support ya kuendelea kuleta mambo mazuri mengine zaidi. Labda tuendelee, tuanze shughuli yetu ya kupata namba za NIDA. Unachotakiwa kufanya, unaenda kwenye faili la kutuma message. Ukishaenda kwenye faili la kutuma message, utaandika namba hii hapa, namba hii ambayo utakuwa unaitumia, yani message yako ambayo unatakiwa kutuma uko NIDA, unatakiwa utume kwa namba hii hapa 15 15 096. Ukishaandika hivyo unabonyeza. Ukishabonyeza, ngoja nifute mifano yangu nilikuwa na kuna mtu nilikuwa namuelekeza, nataka nikuelekeze na wewe. Ngoja nianze upya, sorry, naanza upya. Utabonyeza 15 15 096 099, alafu utaenda kwenye kutuma nini message. Hatua ya kwanza nitakiwa majina matatu ya ulioenda, yani majina matatu ulioenda kujiandikisha, yani taarifa zako. Yani hapa process hii unaifanya baada ya kupeleka taarifa zako zote kule, yani bado namba zako za NIDA tunasubiria, ndio unatakiwa ufanye kitu hiki hapa. Unachotakiwa kufanya, hatua ya kwanza, unachukua jina sahihi, majina matatu sahihi ya taarifa sahihi zilizoenda huko wapi NIDA. Mfano wangu hapa, majina sahihi, jina Mwajuma Juma Abasi, Mwajuma Juma Abasi. Unachotakiwa kufanya, Mwajuma Juma Abasi, tunachukua nini? Tunachukua neno Mwajuma, tunaandika Mwajuma, Mwajuma. Baada ya kuandika Mwajuma, ile Juma ya katikati tunairuka, tunaweka nyota. Ukishaweka nyota, unaandika nini? Abasi, Abasi. Ilikuwa Mwajuma Juma Abasi, kwa tunaitoa Juma, tunaweka nyota, tunaweka Abasi, kisha tunaweka nyota, nyota tena. Ukishaweka nyota, unaandika tarehe, mwezi na mwaka sahihi wa kuzaliwa wa taarifa sahihi ambazo zimepelekwa uko wapi NIDA. Mfano huyu tunayemwandikia Mwajuma akawa amezaliwa tarehe 3, tunaandika baada ya kuandika nyota tunaandika tarehe 3 mwezi wa 7 wa 8 mwezi wa 8 mwaka 1983. Mfano wetu Mwajuma nyota Abasi nyota mwaka mwezi na tarehe sahihi ya kuzaliwa, taarifa ambazo zimepelekwa. Baada ya kufika hapo, utabonyeza tena, utabonyeza nyota. Ukishabonyeza nyota, utachukua jina la mama, jina sahihi la mama, ile taarifa la mama yako, yani taarifa zako ulizozipeleka zile, jina sahihi unatakiwa uchukue jina sahihi la mama. Tukachukua mama mtu anaitwa Tatu Tatu Sudi Jumanne. Anaitwa nani? Tatu Sudi Jumanne. Baada ya kuweka nyota, sitaandika tatu tatu, andika tatu. Ile Sudi utairuka, ukisharuka utaweka alama ya reli, ukishaweka alama ya reli tatu, tunaweka nini? Sudi. Sudi. Baada ya kuweka Sudi, unaweka alama yako ya kidoti. Baada ya kuweka alama ya kidoti, utatuma. Ukishatuma utasubiri, utatuma. Ukishatuma itabidi usubirie kwa muda, utaletewa taarifa sahihi kutoka huko wapi? NIDA. Yani utaletewa namba zako za NIDA moja kwa moja kupitia namba yako. Asante kwa kuchagua Rausama Technology. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili kunipa support yako. Asante kwa kuchukua muda wako kutazama video hii. Asante na karibu tena katika video nyingine. Asante. Umeiona message, kuna message imeingia hapo. Message imeingia hapo. Tutaenda kuifungua sasa. Nilikuwa nataka nikuache ila message kwa ajili imeingia sasa hivi. Acha tukaifungue tuone imeandikaje. Tutaifungua, tunaona hizi nyingine za zamani zilizokuwa namuelekeza mtu, hizi nafuta kwa hiyo naiangalia sasa hivi. Hii hapo nao Vodacom unable to. Sasa mimi hapo haijaniletea namba za NIDA kwa sababu hizo nilizoziandika hizi taarifa nimezitunga. Kwa hiyo wewe ukiwa unaandika hapo, ukiwa umeandika zitakuja namba za NIDA. Naona umeona ujumbe kutoka NIDA. Kwa hiyo mimi hapo hizo taarifa sio, yani sio za NIDA. Kwa hiyo fanya hivyo, jipatie namba zako za NIDA. Asante kwa kutizama video hii kupitia Rausama Technology. Pia nakuasa usisahau kusubscribe, kwa sababu kusubscribe ndo msingi mkubwa sana wetu sisi au wangu mimi, na ili ni kwa ajili ya kunipa support. Asante kwa hili na kwa siku nyingine tena.